Habari ndugu mtazamaji, tunapenda kukushukuru kwa kupatia nafasi nzuri na ya pekee katika masaa haya ambayo tunakwenda kuzungumzia mada moja nzuri pia itakayoweza kukubariki wewe pamoja na familia yako pamoja na marafiki na ndugu kwa ajili ya uelewa mpana wa kibibilia, namna ambavyo Biblia inaitaka tuishi na namna ambavyo Mungu anahitaji tuishi. Lakini ni kukumbushe tu jambo moja kwamba usisahau kubonyeza ile alama yetu ya kengele pamoja na kusubscribe ili kusudi vipindi hivi vinapokujia moja kwa moja wewe unavipata kwa ajili ya kukubariki wewe pamoja na familia yako na ndugu na jamii kwa ujumla. Leo tutazungumzia namna ya waganga wa kienyeji ambao wakati mwingine wamekuwa ni tishio kwa watu wengi na wamekuwa ni tishio kwa ajili ya maisha ya watu wengi na wamekuwa ni waharibifu wa fedha za watu wengi na namna ambavyo watu wanaamini. Swali linakuja, je, Biblia inazungumzaje juu ya watu wa namna hii? Maana watu wamekuwa wakidhania kila mmoja aweze kuwa msaada kwake, lakini habari njema tu ni kwamba Biblia iko wazi kwamba Mungu pekee aliye nguvu na uweza ndiye aweze kutubariki sisi pamoja na watu wake. Moja kwa moja tuanze na historia moja ya msingi ambayo inaweza ikatubariki sisi sote. Kwa mfano, miaka michache iliyopita tulikuwa na rais na waziri wetu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anaitwa Maureen Sokoine. Mheshimiwa waziri huyu aliwahi kufa. Kipindi cha alipokuwa amekufa, baadaye mambo yakazushwa mtandaoni, kwenye vyombo vya habari ya kwamba huyu mheshimiwa waziri baada ya kifo chake anatembea, watu wanamuona, anasalimiana na watu na watu anaenda kusalimia familia yake. Sasa watu wakaoji, kumbe mtu anaweza kuwa amekufa, lakini kumbe bado akiwa yuko hai anatembea na kusalimia ndugu na jamaa. Swali linakuja ndugu mtazamaji, hao ni akina nani ambao wakati mwingine wanapokufa wanatembelea ndugu zao na kuwaona na kuwasalimia? Ni akina nani hawa? Leo tubainishe watu wa namna hii ambao wanaweza kuwa wanazungumzwa na kuonekana katika jamii ya watu wengi na watu wakiamini maneno hayo. Lakini baada ya matukio kuonekana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipiga marufuku kwa njia ya vyombo vya habari kutozungumziwa hizi habari na watu wanavyozizungumzia, maana siku zote mtu aliyekufa amekufa. Swali linakuja, taarifa za wafu za watu waliokufa zinawaibukia na kuwaijia watu mbalimbali na kuonekana ya kwamba wako hai. Hawa ni akina nani wanaokuja kuwatembelea ndugu zao? Ni akina nani? Lakini je, ni akina nani hawa ambao wakati mwingine wanakuja kuwatembelea ndugu zao? Tuangalie moja kwa moja tuone namna ambavyo Biblia takatifu inaweza kuonesha umuhimu wa mambo mazuri, namna ambavyo tunapaswa kuiamini. Leo tunazungumzia habari za waganga wa kienyeji, ndugu mtazamaji, ili kusudi uelewe umuhimu na swala zima la Biblia linapo zungumziwa na kuwekwa wazi kwa ajili ya watu kuelewa kile ambacho Biblia inazungumza. Kabla ya kuendelea sana, tuangalie maneno matatu ambayo yanaweza kutusaidia. Tuangalie maneno bao. Jambo la kwanza tuangalie bao. Bao ni ramli. Bao. Maana ya bao ni ramli. Lakini jambo jingine tuangalie mzuka, ni pepo au zimwi. Mzuka ni pepo au zimwi. Lakini tuangalie pepo. Pepo ni kiumbe anayedhaniwa kwamba ni shetani. Ni kiumbe anayedhaniwa kuwa ni shetani. Kwa hiyo hizo ndizo tafasiri za maneno haya machache ambazo tumeamua kuyaangalia. Lakini lipo jambo jingine, ramli. Ramli ni utabiri wa watu wanaotumia nyota. Kwa mfano utagundua mtu anakuambia na bahati, anaweza kukutabiria bahati yako. Kwa hiyo hiyo ni ramli. Kwa hiyo ramli ni watu wanaotumia nyota au bao. Bao tumezungumzia ni ramli. Kwa hiyo tutagundua tuone ya kwamba je, watu hawa wanaotuijia siku zote katika maisha yetu wakisema wao ni watu wanaofanana na ndugu zetu. Kwa mfano kuna watu wanasema watu waliokufa wanaweza wakaongea na watu walio hai. Hii inawezekanaje? Wakati mwingine ndugu mtazamaji, nikukumbushe tena usisahau kubonyeza alama ile ya kengele pamoja na kusubscribe ili vipindi hivi viendelee kuvipata, uendelee kuvipata katika maisha yako na hatimaye vibariki jamii na watu wako kwa ujumla. Kwa hiyo ninakusihi katika maisha yako uendelee kuwa baraka mkubwa kwa ajili ya kuendelea kuungana nami katika vipindi hivi. Twende moja kwa moja kwenye ile fungu letu la Kumbukumbu la Torati. Fungu letu la kwanza kabisa, Kumbukumbu la Torati 18:9. Tuone Biblia takatifu inazungumza nini. Kumbukumbu la Torati, ndugu mtazamaji, 18:9. Tuone Biblia inaweza ikatusaidia kuelewa nini, kuelewa kile ambacho Biblia inatuonesha kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hiyo hii ni habari njema juu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na lile fungu la 9.
Biblia takatifu inazungumza maneno yafuatayo hadi fungu la 13. Ndugu mtazamaji, sikiliza. Kumbukumbu la Torati 18 na ile fungu la 9 hadi 13 anasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake katikati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Bao tumezungumza tukasema ni ramli. Maana yake ni kwamba asionekane mtu ashughulikaye na masuala ya ramli au kutazama bao au kupigiwa ramli. Biblia inasema wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Hapa tunapozungumza msihiri ni mchawi, ni mchawi wa kiume. Msihiri kwa lugha ya Biblia ni mchawi wa kiume, lakini mchawi wa kike ni mchawi tu kama mchawi. Kwa hiyo msihiri, Biblia inapozungumza msihiri, anazungumzia wachawi wa kiume, wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo wachawi wote wa jinsia ya kiume hao ndio wasihiri, lakini wachawi kama kwa jina la uchawi ni jinsia ya kike. Kwa hiyo Biblia inasema asionekane mtu anayeweza kuwa na urafiki na watu wa namna hii, wachawi kwa ujumla. Fungu la 11 anasema wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa mfano, mtu anakwenda kwenye makaburi anaombea, wanaombewa, anakwenda kushughulika na ibada za wafu. Mtu amekufa, lakini bado huyu mtu anakwenda kuombea, oh baba, sisi leo tuko vile na vile na vile na vile, tunahitaji utusaidie, utusikie. Huo ni udanganyifu wa shetani. Mtu aliyekufa amekufa, hawezi kusema chochote wala kutambua lolote, maana amekufa. Kwa hiyo hii lugha ya kuonesha ya kwamba mtu aliyekufa hawezi kuongea na mtu, hapana, Biblia imekataa. Utakapokwisha kuingia kumkubali Mungu wako, usiende ukapigiwa ramli, usiende ukawaabudu wachawi, usiende ukashughulika na watu wa namna hii, maana Biblia inasema hayo ni machukizo mbele za Bwana. Fungu linalofuata anasema, kwa maana mtu apandishaye pepo ni machukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Fungu la 13 anasema uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Biblia imeanza na fungu hilo, anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Mungu wako, Bwana Mungu wa milele, usijifunze kwa mataifa yale yanayoabudu miungu, yanayoabudu wachawi, yanayoabudu wasihiri, wanaokwenda kupiga ramli, wanaokwenda kutazama bao. Kwa hiyo namna yote ile ni bao. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakufanya kuwa mbali na Mungu, maana Mungu hadhihakiwi na wala hahitaji uende kinyume chake kwa namna ya ambayo Mungu anahitaji. Kwa hiyo Mungu unapomwabudu, umwabudu yeye, usiende kwa watu wa namna hii. Ngoja ni kutazamisha fungu jingine. Fungu la pili linatoka Walawi 19 fungu la 31, kitabu kile cha Walawi 19 na lile fungu la 11 31, Biblia takatifu inazungumza maneno haya. Biblia inasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi ili kutiwa unajisi na wao. Mungu amesema yeye ndiye Bwana wetu na Mungu wetu, ndiye ambaye ana wivu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tusiwaendee watu wa namna hii. Kwa hiyo tunapowaendea watu wa namna hii, tunatengeneza historia mbaya ya kumkana Mungu wa mbinguni ambaye ni mbaraka na msaada mkubwa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo hii inakujaje? Inakuja kwamba wapo watu wakati mwingine wanawaendea watu wa namna hii. Wakati mwingine wanapougua tu kidogo wanakwenda kupigiwa ramli na waganga hao. Wakati mwingine, na mganga siku zote ni mchonganishi, anachonganisha watu wa Mungu na shetani. Wakati mwingine anawatengenezea mazingira makubwa kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa mfano, unaweza kumwendea akatengeneza mazingira ambayo si sahihi, si salama sana, na akatengeneza kula hela kwa ajili ya kwenda kujinufaisha yeye peke yake na kufanya shetani kuinuliwa ya kama mtu aliyekufa aweze kuongea tena. Nitaka kukuambia ndugu mtazamaji ya kwamba mtu aliyekufa amekufa, kamwe hapaswi kuabudiwa na wala kuombewa. Hata wakati mwingine mtu aliyekufa hawezi kuongea chochote, maana yeye amekufa. Kwa hiyo kitabu cha Walawi kinasema ya kwamba usiwaendee watu wenye pepo wala wanaopiga ramli. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wako mkono wa kuume wa shetani, wala hawana upande wa Mungu, na ndio maana wanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa mfano wanakuwa tofauti na neno la Bwana, wanafanya ya kwayo ambayo Mungu hajawatuma kuyafanya. Kwa hiyo haya yote yanatokana na kumwacha Bwana na kugeukia shetani. Yanatokana na kumwacha Bwana na kumgeukia shetani. Kwa Kwa hiyo tunapomwacha Bwana kumgeukia shetani, Mungu wa mbinguni anakasirika na kuonekana ya kwamba tumedharau uwepo wake na maisha yake. Yeye ni msaada kwa ajili ya maisha yetu. Wachawi wapo ni kweli, lakini hawa si watu wa kuabudu. Wakati mwingine si watu wa kuwasikiliza, kwa sababu wao ni sehemu ya mkono wa kuume wa shetani. Mungu wa mbinguni yupo kutusaidia na kutubariki katika maisha yetu. Lakini ndugu mtazamaji, nikukumbushe tena, usisahau kubonyeza alama ya kengele pamoja na kushare kwa rafiki yako aendelee kupata vipindi hivi moja kwa moja, pamoja na kusubscribe ili kusudi uendelee kubarikiwa pamoja nami. Kitabu cha Isaya 8. Isaya 8 na ile fungu la 19, tuangalie Biblia takatifu ina habari njema hapo. Isaya 8 na ile fungu la 19, Biblia takatifu inazungumza maneno haya. Isaya 8 na ile fungu la 19. Tuone Biblia takatifu inazungumza hizi habari. Ndugu mtazamaji, Isaya 8 na ile fungu la 19, Biblia inasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, watu waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda? Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Biblia inasema, je, mtu aliye hai aende kwa mtu aliyekufa kutafuta habari za uzima? La hasha, mtu aliyekufa hawezi kuwa msaada. Kwa mfano, watu wanakwenda makaburini, wanachanjwa huko. Hebu ndugu mtazamaji, fikiria. Mtu ana elimu ya darasa la 7 kabisa, anakwambia uende, wewe una PhD, una elimu kubwa, anakwambia uende akupatie dawa, tena anakwambia uvue nguo zote uende makaburini, tena hii haitoshi, anakwambia inama, na wewe unainama pamoja na akili zako na elimu yako. Hivi uone huu ni upumbavu mkubwa. Kwa Biblia inazungumza tusiwaendee watu wa namna hii, maana wako mkono wa shetani wala wako mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo hii yaweze kuwa mbaraka mkubwa kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yetu. Kwa nini nazungumza hivi? Mungu atosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana hakuhusika juu ya jambo lolote, katika maisha ya upagani, maana yake ni kwamba anahusika juu ya kumwelezea yeye na nguvu zake kwa ajili ya kutuokoa katika maisha yetu. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, swali linakuja, je, watu waliokufa wanaweza wakaongea tena? Mhubiri 5, Mhubiri 9 na ile fungu la 5, watu waliokufa wanaweza wakaongea tena? Mtu aliyekufa anaweza akaongea tena? Maana watu wanaabudu. Mhubiri 5 na ile fungu la 9 hadi la 6, Biblia takatifu inasema maneno haya. Biblia takatifu Mhubiri 5, hapana, Mhubiri 9 fungu la 5 hadi la 6. Biblia takatifu inazungumza maneno haya. Anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena. Maana kumbukumbu lao limesauliwa, mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, na wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Biblia inasema mtu aliyekufa hajui jambo lolote na kumbukumbu lake limesauliwa. Kwa nini sasa mwende muabudie? Kwa nini sasa tuende kuabudia? Hapana, kwa Biblia inasema kumbukumbu lake limesauliwa na wala kumbukumbu yake haikumbuki tena. Kwa hiyo Mungu anahitaji tu kumfahamu ya kwamba yeye ndiye Mungu muweza wa jambo katika maisha yetu. Tufanye nini sasa cha kufanya? Mathayo 11:28, jambo ambalo tunapaswa tulifanye ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usiwaendee watu wa namna hiyo, maana ni wako mkono wa kuume wa shetani, wala sisi wala hatuhusiki na mambo haya. Kwa hiyo utakapoambiwa juu ya kuwaendea watu wa namna hii, waambie Mungu anatosha. Mungu anatosha. Kipindi kijacho tutazungumzia juu ya baadhi ya SMS ambazo watu wanazipokea kwenye mitandao. Wakati mwingine zinawatengenezea mazingira, wanapozipokea hizi SMS zinawatisha na kuwapatia vitisho juu ya maisha yao. Nataka nikwambie Mungu atosha kumwamini. Kwa hiyo Mathayo 11 na ile fungu la 28, Biblia takatifu inazungumza maneno, anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Biblia inasema pamoja na masumbufu yote haya, Biblia inasema twende kwake aweze kutubariki na kutusaidia na kutuponya. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na kutuponya kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya neema yake. Kwa hiyo tusiwaendee watu wa namna hii, ni waongo. Waganga na wachawi wote ni waongo.
Waweza kukutengenezea mazingira. Na hata watu wanaopenda mambo ya uganga uganga, hao nao ni upande wa kuume wa shetani, hawana mpango hususani wa kumpenda Mungu wa mbinguni. Maana Mungu hachanganywi. Unakuta mtu ni Mkristo huku mara kwa shetani, mara waganga wa kienyeji, mara anaabudia miungu. Hii inakujaje? Simama upande mmoja peke yake. Na ndio maana wakati mwingine watu wa namna hii hawapendi watu wanaopenda maombi, hawapendi watu wanaopenda mikusanyiko ya ibada. Wakati mwingine shetani anawabwaga chini na kuwafanya kuwa wadogo sana. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema njooni kwake yeye aweze kutubariki na kutuokoa. Ndugu mtazamaji, Mungu wa mbinguni akubariki na kukusaidia katika maisha yako yote, na hii iwe sehemu ya kukubariki kwa ajili ya maisha yako. Wakati mwingine ukiwa na jambo la kushare pamoja, tume SMS, share pamoja nami, tujadili, tuone cha kufanya ikiwa ni changamoto hizi zinakusumbua. Wakati mwingine ulienda huko ukakosa mtoto ukaenda huko, wakati mwingine ukutana na mambo mengine magumu. Share pamoja nami kupitia namba hii ambayo kupitia hiyo channel yangu ambayo itakubariki katika maisha yako. Tunaposhare tutaomba pamoja na wewe, tutasaidiana kwa ajili ya maisha ya milele. Mungu na kubariki kwa jina lake Yesu, amina. Tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, mbariki ndugu yangu mtazamaji, umsaidie, umuongoze katika maisha yake. Ikiwa kuna mahala aliwahi kusumbuka na kuumia na kuugua kwa sababu shetani alimgaragaza, Mungu wa mbinguni, kupitia ujumbe huu uwe mjumbe mzuri kwa ajili ya kumsaidia katika maisha yake. Kwa jina lako Yesu, amina. Mungu na kubariki sana.